Sasa leo mada inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu ni taa la miguu yangu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Neno la Mungu ni taa. Sasa tuipate katika ukamilifu wake wote. Hebu Zaburi ya 119 mstari wa 5, 105. Zaburi ya 119 mstari ule wa 105, tuipate yote kabisa, tuipate
Zaburi 119
mstari na 5.
wa 105.
Twende.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Amina. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu wote, basi na sisi ukitaka na mapadri na mashemasi unaweza ukatuweka pale, ukitaka. Amina. Kwa hiyo mafundisho ya viongozi wa Kanisa Katoliki, hilo ndio figa la pili. Fungua mabano kwa neno moja, andika magisterium. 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 Kama ninavyoandika hivyo, maji, utashindwa kuandika maji jamani. Sterium. Magisterium. Amina. Weka deshi pale, usifunge mabano. Andika kanisa mamlaka funzi. Kanisa mamlaka funzi. Yaani wale waliopewa na Mungu jukumu la kufundisha wengine, hao wanaitwa kanisa mamlaka funzi. Tuko pamoja? Hilo ni figa namba ngapi? Namba ngapi hilo jamani? Twende namba tatu. Namba tatu. Mapokeo, mapokeo, mapokeo matakatifu katika kanisa. Sio mapokeo ni mapokeo tu. Mapokeo matakatifu katika kanisa. Wanaita church tradition. Mapokeo matakatifu katika nini? Kanisa. Hayo ndio mafiga makuu matatu ambayo kwayo hayo imani ya Kanisa Katoliki inaelea. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Haya, twende figa namba moja. Wanafunzi jamani. Twende wote, 1 2 3. Figa namba moja. Au tena tena kwa sauti yenye uhai, twende namba moja. Hilo ndio figa namba moja. Amina. Namba mbili. Twende kwa sauti kubwa yenye uhai. Safi, hilo ndio figa namba mbili. Twende figa namba tatu. Sasa hapo ndani huko ndio unampata Mkatoliki. Nje ya hapo huyo sio Mkatoliki. Amina. Imani yetu iko imelala hapo katika mafiga haya mangapi? Matatu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa turudi kwenye mifiga namba moja, ambalo hilo figa namba moja tumesema ni nini? Maandiko matakatifu, Biblia. Amina. Sasa tupate vizuri, tunapoambiwa ili neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. Amina. Kwanza ni taa ya miguu, si ndio? Ili utembee unahitaji, chukulia kama uko kwenye giza vile, unahitaji taa, si ndio? Na mwanga wa njia zako. Njia ziko nyingi.
Njia gani sahihi? Sasa njia itakayokuonyesha sahihi kupita ndiyo neno la Mungu. Sasa naomba tuelewe vizuri. Taa kama taa inahitaji betri. Uongo kweli? Betri ikififia, betri ikiisha, si ndio? Sasa wanaposema mzaburi anaposema ni taa ya miguu yangu, na kwanza taa kama taa pia, umuhimu wa taa unaonekana wakati gani jamani? Wa giza, hiyo usiku au giza, si ndio? Ndio umuhimu wa taa utauona, si ndio? Na ndio maana usiku ukiwa unaangalia mpira pale, umeme kuja, taa, watu wote, mambo gani tena haya jamani? Kumbe taa inaweza ikazimika. Alafu ghafla ikarudi, watu wote. Sasa bila kuelewa vizuri unaweza ukaifananisha Biblia na tukio hilo. Sio hivyo. Unapoambiwa neno la Mungu, unapoambiwa huyu Yesu ndio neno wa Mungu mwenyewe, unapoambia haya maandiko matakatifu ni taa ya miguu na ni mwanga wa njia, yaani ni kwamba huyo Yesu huyo lazima awe ndani yako. Ufunuo sura ya 3 aya 20. Huyo Yesu huyo lazima awe ndani mwako. Sasa utofauti wa Yesu na tochi, utofauti wa Yesu na hizi taa za hapo juu, utofauti wake, yeye ni taa sawa, lakini kuna utofauti. Taa hiyo haiko nje ya mtu, haiko kwenye mkono, haiko mahali, hapana. Taa hiyo kuna mahali ambapo inatakiwa iwepo, huo mwanga unatakiwa uwepo. Twende Ufunuo anasema nini?
Ufunuo sura ya 3 aya 20.
Twende.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Tazama,
Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Ndio. Tuko pamoja. Nani asiyetaka kula? Mgeukie mwenzako, mwambie asubuhi uligonga chai. Muulize mchana ulikula. Muulize usiku leo utakula. Amina. Sasa wewe ulikula peke yako, lakini Yesu anakuambia tazama, nasimama mlangoni nikibisha hodi. Ndio ile neno, ndio hiyo taa. Hiyo taa inabisha hodi. Hiyo taa sio kushika hivi na kumulika, hapana. Huyo neno wa Mungu, hiyo Biblia inasimama mlangoni inabisha hodi. Je, utasikia sauti yake? Tumsifu Yesu Kristo. Utafungua huo mlango ili Yesu aingie ndani yako, akae kule moyoni. Wana moyo, twende moyoni.
Tangu kamba ziondoke kipindi cha Kwaresma zimechanganywa changanywa, sasa kutafuta hivi machani. Sasa askofu anapiga pa machomo tu, anaambia padri, nikusaidie kidogo, chukua hii ya kwangu kwa sababu ni mpya kidogo, hebu naomba hiyo. Wakabadilishana, sema wakabadilishana. Padri akachukua basi, sababu mzee alishaweka zile kamba chap chap, na mzee akarudi kule akamwekea mzee, akapiga ile sala. Asubuhi hivyo hivyo mpaka siku ya tatu askofu akaondoka huyo. Yaani mzee kaondoka hivi hivi, na yeye ameona changamoto zangu, nimemtembeza huku na kule, kaondoka hivi hivi. Akaanza malalamiko tena. Baada ya miezi mitatu askofu akaja tena. Basi kuja siku akamwambia leta tena breviari. Tangu alipoichomoka alipoondoka askofu, hapo hapo. Sasa siku mzee akaja tena. Mzee hivyo, leo ikawa rahisi kuichukua. Chap. Sasa kumbuka kipindi kile cha mwanzo askofu alitumia hii breviari yote siku zote ya padri, si ndio? Miaka tu ya askofu akabadilisha. Sasa siku hiyo amechukua, na ilikuwa ni siku ya mtakatifu. Kuna watakatifu wengine unachanga, unaenda huku unatoka huku unaweka huku unaweka. Sasa hiyo amechukua breviari hivi, anachukua kamba ya kwanza ya kwake, kucheki hivi, akakuta kumbe aliwekewa dola 200. Akamwangalia mzee na mzee kimya. Akachukua nyingine pale, maana ilikuwa asubuhi, wimbo wa Zakaria, kufunua hivi, kuna tena dola 200. Akasema, je, na kule wa Simeoni usiku haitakosekana? Kucheki na sasa hivi anafanya hivi, zikateremka zikadondoka chini. Akamwona mzee akanyanyua mguu shwa, akakanyaga mara mbili. Jamani, tunaposema Biblia, maandiko matakatifu, neno la Mungu, taa, si swala la kubaki na Biblia mistari kama mistari. No, yaani ikuingie ikae wapi? Ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia haiwezi ikakuingia neno hili, haliwezi likakuingia likawa ndani kama hata tu Biblia yenyewe kama mwenyewe huna. Tumsifu Yesu Kristo. Muulize mwenzako unayo? Muulize hata kusingiziwa tu. Na kama unayo muulize umeweka wapi? Hapa mtu anafikiri hivi niliwekaga wapi Biblia yangu? Mungu atuhurumie. Sasa tunapoambiwa neno la Mungu liwe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, maana yake nini? Kwenye Biblia kuna majibu yote. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna changamoto, hakuna furaha, hakuna maombi, hakuna chochote ambacho unakihitaji hakipo kwenye Biblia. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Sasa ni wewe, ni jinsi gani uko familia, ni jinsi gani hili neno la Mungu unalifanya linakuwa sehemu ya maisha yako. Sasa tumerahisishiwa, ndio sikatai. Kuna tafakari nasi jioni mnapokutana pale, kuna masomo ya leo, kuna masomo hata ya kesho, familia nyingine wanapitia kujua kesho ni nini. Lakini haitoshi, isiishie hapo. Ni kwa jinsi gani hii Biblia kila siku inakuwa sehemu ya maisha yako? Ni kwa jinsi gani Yesu huyu anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Anakuwa katika furaha yupo, katika uchungu yupo, katika hali zozote yupo. Ni jinsi gani huyu neno wa Mungu, ni jinsi gani unamweka katika maisha yako? Ni lini wewe umesoma Biblia ukakutana na mstari haukuuelewa ukamuuliza padri? Mtu auliza maswali mengine tu. Mimi sijawahi kuuliza padri, nimesoma hiki na hiki sijakielewa. Sasa kuonyesha kwamba kwa sababu hii Biblia ni msitu mnene, ili uelewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuchukulie wewe una shida ya kupata ujauzito. Je, Biblia inaweza ikawa solution? Unaweza ukasema ukasoma neno la Mungu na ukalisimamia hilo kadiri ya maandiko na Mungu akakupa mtoto. Samueli wa kwanza sura ya kwanza aya ya 9 na kuendelea. Tumuone huyu mama Hana, mke wa Elikana. Tunaambiwa alikuwa na wanawake sijui wanne Elikana.
Na huyu alikuwa kwa bahati mbaya, kama jina lake lilivyo, hana kweli, hata mtoto hana hata kusingiziwa. Sasa Hana huyu anahitaji lakini mambo fulani fulani atume. Anamtuma nani? Tuma watoto. Akamwita mtoto, we Getu, Getu, Getu yuko mbali. Akaona kama Mode, we Mode, abe njoo. Getu wa mke mwenzake mwingine, Mode wa mke mwingine, hebu njoo. Kakaja kamwambia, na kuomba kanunulie mafuta ya taa. Na enzi hizo sasa mafuta ya taa ni mbali, yaani kama unaongelea hapa na Fresh Corner ndio duka liliko hapa na Mianzini. Kagetuka katoka. Sasa kumbe mama yake akamsikia, kama akamsikia, sema ngoja leo nitamkomesha. Ametoka ile, anafika tu Mount Meru pale, mama akatoka, Mode, we Mode, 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 unanisikia? We Mode! Hivi kweli bora ingekuwa sauti ya naume. Wewe mama, sauti yako nyororo, unaweza ukamwita Mode hapa akawa kule Mount Meru akasikia. Inawezekana? Si uchokozi tu wewe. Mode, utanijua leo. Sasa mama akatoka hana. Samani jamani, nini? Wewe umekuwa Mode? Umekuwa Mode tangu lini? Mimi namuita Mode. Jamani, si nataka nikwambie. Unaniambia nini wewe? Mimi namuita Mode mwanangu. Kwani umekuita Mode? Sasa nataka nikwambie Mode nimemtuma mimi jamani mafuta. Unasemaje? Unasemaje wewe? Dada, nikwambie hivi, kule leba sio mochwari. Hata leo umeandikiwa dadae, zao kwako nimemtuma. Kwani usizae kwako? Mwanzo na mwisho leo. Aliyekuambia usizae nani? Unakula tu na kujaza jaza. Uchungu aliyokuwa naye huyu mama si tu wa kukosa mtoto, lakini pia na masimango na madharau. Wangapi hapa matumbo yenu hayajafunguka? Matumbo ya mabinti zenu walioolewa hayajafunguka, na ndoa inataka kuwa ndoano kwa sababu tu hakuna mtoto. Wangapi unakumbuka ukiongozwa na neno la Mungu ndio taa yako, ndio mwanga wako? Wangapi unakumbuka kufanya hata novena? Wangapi unakumbuka hata kufululiza maombi kanisani? Wangapi? Kama hatuendi kwa Kalmazila. Wewe unakaa hivi, jiongeze. Ndoa itakuwa ndoa na mtoto wako huyu. Mpaka nimemwona juzi jamani, kamuuliza vipi wewe? Sema bado. Mwaka wa 4 huu bado hajazaa tu. Ni nini? Wamefunga nini? Twende kwa mtaalamu wewe. Hata Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Ujisaidie nini? Haja ndogo. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Wangapi tunakimbilia? Hana alifanya nini? Soma pale.
Ndipo Hana akainuka.
Ndipo Hana mama huyu ambaye hana mtoto, neno la Mungu ni taa yake. Akaona neno lina nguvu, lina uwezo, linaponya, linakata kuwili. Akaona ainuke, neno la Mungu liko ndani yake. Anaenda kanisani, sinagogi, anahubiriwa. Akaona leo aliweke kwenye matendo. Akainuka, akaenda wapi? Sokoni.
Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
Ndio. Eli sasa paroko huyu Malisa. Ameketi pale anacheka. Venus aketi pale. Tesha. Huyu mama ndo ambaye tumbo lake limefunguka. Kaamka kenda kanisani. Paroko huyu Festo kakaa pale. Mama kaamka kenda kanisani. Twende.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Ana uchungu rohoni mwake.
akamwomba Bwana akalia sana.
Akafika mbele ya altare hapa, akaangalia altare, akamwomba Bwana, akalia sana. Alimwombaje?
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka.
Akasema, E Bwana wa majeshi,
Kichwani kamwe.
Tuko pamoja? Mama huyu aliona aweke kwenye matendo neno la Mungu, akaenda kanisani. Hajaenda kwa Kalmazira huyu, hakwenda kwenye matambiko huyu, ameenda kanisani na ameamua kumimina, yaani maombi yeye mwenyewe. Ameenda pale akasema, Mungu, Mungu, kama tu angalia tu jana nimemtuma Mode mafuta taa, angalia nilivyotukana Mungu, haki ya Mungu, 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 haki ya Mungu, ukifungua ile tumbo langu na mimi nikapata ujauzito, tena naomba mtoto mwanaume, haki ya Mungu, Mungu sitamnyoa kichwa huyo mtoto. Aliomba kwa Mungu. Endelea.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Maliza akatokea.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe.
Maana wakati anaomba alimimina, hakutamka maneno kwa nguvu. Ilikuwa ni mdomo tu unamcheza na machozi na kamasi, anajifuta kule. Sasa paroko ndo akamwangalia, sema huyu hivi ana akili sawa sawa au ndo wale vichaa au sikute kamegonga mbege asubuhi akakababaka. Sasa paroko mlango kwanza kapita wapi asubuhi yote hii saa tatu tatu hii? Hebu endelea. Paroko akasemaje?
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Unaona Eli paroko huyu kwa bahati mbaya alifikiri yule mama amelewa. Akamwambiaje?
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Akamwambia, je, utagonga mbege na gongo mpaka lini we mama? Kwanza ni aibu mwanamke kulewa.
Achilia mbali divai yako.
Achilia.
Hana akajibu akasema,
Yule mama akajibu akasema,
hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
hasha bwana wangu.
Mimi sikunywa divai wala kileo, ila
Makofi masista hao. Sasa masista, leo baada ya kongamano, mbele kule kanisani kule sakristia, wamama wote watapita kwenu muwakague kama wana hirizi au hawana, muwakague nyinyi. Wanaume mtakuja kwetu, au tubadilishane? Tuache. Hebu soma ile Ezekiel, soma Ezekiel 13:20-21.
Basi Bwana Mungu asema hivi:
Bwana Mungu asema.
Ambaye neno la Mungu ni taa yake, liko ndani yake. Mwanangu, ukishaajiriwa, mwanangu, kule unakoenda kuolewa, wale unaoolewa kule wanatambika. Mwanangu, kule unakoenda kuoa, wale ni wachawi. Kule wana tabia ambayo si nzuri. Wewe usijifunze kadiri ya mambo ya wale watu, maana ni machukizo kwangu. Nimejieleza vizuri, wana wa Mungu? Endelea, anasema nini?
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake katika moto.
Hiyo ni fundisho, anasema asionekane mtu.
Asionekane kwenu afanyaye vitu vibaya tena kwa siri, vitafutika leo mchana kweupe. Twende pale, eh?
Wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo.
Sasa hiyo kupiga mafundo ndio ile kule Ezekiel akasema, na hizo leso zenu nitazirarua. Leso ni nini? Leso ni vitambaa vile vya kiganga, vya kichawi, vya kishirikina ambavyo kwa hivyo ili akuloge, wengine wanachukua vitu, anakuchukua unywele, ukucha, picha. Wewe utapenda tu picha, anakwambia selfie, selfie, tupige na wewe selfie. Jamani, mbona mkanisani jamani? Wewe unafikiri kwamba mwenzako anataka selfie, anataka picha yako. Lakini sina maana mwache kupigana picha. Anatafuta picha yako. Mwingine ukikanyaga hivi anachukua unyayo wako pale ulipokanyaga. Mwingine nguo. Nguo yako inaweza kapotea huko unakokaa. Nguo inapotea, tafuta, anatafuta nguo. Sasa ile ndivyo anapoenda naye kwa mganga wa kienyeji ili kukuloga. Amina. Kisha pata ukucha, labda unywele, labda nguo, labda picha, ameedit kwenye kompyuta, umebaki mwenyewe. Na anapoenda kule anasema nataka huyu hivi na hivi nimfunge asizae. Nafunga biashara yake isiendelee. Nafunga kitu. Yaani huko mnakotetereka, mnakoenda sasa mambo yaende. Nafunga matoto yake yawe zezeta. Anaongoza, amesikia mtoto wake anaongoza shuleni. Temu ya pili anaanza, alikuwa wa kwanza, sasa anakuwa 18. Mwisho yeye ni wa mwisho darasani. Anakamata ufahamu wake, anafungwa. Mungu atuhurumie. Akishapata hicho kwa waganga sasa anakifunga. Sasa anafanyaje? Hebu naomba mtalii wako mama. Nionyeshe inapokuwa. Pastor, njoo nishike mic. Au wewe ndio ufunge pastor. Mimi nieleze. Unaona akishachukua ili uwekwe huru. Unaona? Akishachukua hiyo nguo, anachukua sasa ule unywele, anachukua hiyo picha au ule mchanga aliyouchota ule, anapoenda sasa kwa mganga ili kukufunga. Na wewe sasa badala ya kumkimbilia Mungu, badala ya kukimbilia neno la Mungu, badala ya kuongoza. Ndio maana maaskofu wameanzisha kituo chetu cha sala na maombi pale Ungali Mitete. Ukipatwa na shida nenda pale badala ya kukimbilia kwa mganga wa kienyeji. Amina. Na kinafanya makuu sana. Tena niwaambie, safari tuna mtoto pale kutoka shule moja, sitaji ni wapi, amesema tangu azaliwe yeye anakunywa damu ya mtu. Na ameelezea hizo incidents anavyofanya, yuko form 1, karudishwa shuleni, wametupigia simu mumchukue. Nimekaa naye, yataka moyo. Yaani ukae msikilize, unaweza kusema Mungu wangu na mimi nitanyonga kisusio sasa hivi. Yaani jinsi anavyohamisha hiyo damu. Na anakuja na kitu kipo. Sasa mwingine unabisha, hajakutokea. Sasa tunasema ili upone asikutokee na asitokee na watoto wako. Amina. Sasa akishachukua picha yako, anachokifanya anasema sasa, kama ninavyofunga picha hii ndivyo ninavyofunga na yeye. Eti ametuletea sijui send off, sijui harusi na nini, nafunga hilo tumbo lake halitazaa. Huo ndio unaitwa uchawi wa mafundo. Sio bangi zangu jamani. Si mmesikia neno la Mungu? Asionekane kwenu alogae kwa kupiga mafundo. Maana hicho kitu kipo. Sasa Mungu aliona, na Mungu anaona infinity. Anaona milele yote kwamba hiyo kitu kipo mpaka Yesu atakaporudi. Vipo tu, lakini arudi mpaka nao wachawi wahubiriwe kwanza. Ili wakienda motoni wasije akasema hatukusikia. Mmesikia. Endelea. Asema kama ninavyofunga sasa fundo hili la pili, ndivyo ninavyofunga na ule uchumi wao, wale kuku wote wakiingia kwenye banda wafe, ile gari zao za vihaisi zipate ajali, hakuna biashara yoyote, uchumi wao na ufunga. Huo unaitwa uchawi wa mafundo. Kama ninavyofunga fundo hili, kakae tukaombe. Haya sasa.
Makanisa pia yana wachawi pia, makanisa mengine.
Haya sasa. Amesema msiache kuongelea na makanisa mengine mambo yako. Ana experience hiyo. Basi asema tufunge fundo la mwisho, muda umeisha, tuingie kwenye maombi. Asema kama ninavyofunga fundo hili ndivyo ninavyofunga mahusiano yake na mume wake, ndivyo Funga na sasa kwa sababu amelegalega kwenye imani, asione tena kanisa Katoliki, akimbilie yale makanisa asiyo na PO Box wala SMP yale, akimbilie huku. Yaani akiona kanisa Katoliki akimbie kabisa, na mshawishi hata na mume wake au mke wake wasiende huko, wawe mguu na njia kwa waganga wa kienyeji. Nafunga imani ya Mungu, nafunga. Halafu wakishafunga nini wanachokifanya? Ni wanaenda sasa, ndicho alichoniambia yule ambaye sasa ni mkatekista na ndicho tulichosoma kule Uganda. Anasema wanaenda kaburini, wanafukua kaburi pembeni mwa kaburi, wanafukua, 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 akishafukua alafu wanazika ile nguo pembeni ya kaburi na udongo wanafunika. Nakwambia, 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 pasipo makongamano kama haya, pasipo kupata maombezi ya kina, pasipo watu kusali na kufunga, hutoki. Hutoki, utahangaika, hutoki, vitu vitasambaratika kimoja hadi kingine. Lakini kwa kuwa umekuja kwenye kongamano la Roho Mtakatifu, mtafunguliwa kwa jina la Yesu. Amina. Asionekane kwenu arogaye kwa kupiga maombi. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo. Bado dakika ngapi? Nimemaliza. Tumalize. Kule nimepewa tatu kutoka kiti kikubwa. Sasa jamani, neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Amina. Ni wind up sasa. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Aingie ndani yako. Amina. Mengine utaenda kusoma mwenyewe, nitakutajia tu. Mungu huyu katika kutangatanga kwetu anatutahadharisha hata hii habari ya matambiko tambiko, jamani. Acheni. Acheni. Mgeukie mwenzako. Mwambie acha. Mwangalie, mwambie yaani unajitia utambike. Wewe mwangalie. Ukiona kuangalia vizuri ndio mwenyewe, hama kiti njoo ukae pembeni. Habari hii ya matambiko hii. Acha. Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Aya ngapi? Ya kwanza mpaka ya 4 kama sikosei. Wakorintho wa kwanza tumalizie hii. Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Is it aya ya kwanza mpaka ya 4 au ya 19 mpaka 20? Hebu angalia.
Kwa maana ndugu zangu,
Hapana. Twende ile 19 kule. Wakorintho wa kwanza sura ya 10.
basi niseme nini?
Basi niseme nini?
Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu,
Hivi unapomchukua huyo mbuzi, huyo kondoo, huyo ng'ombe, we unaacha kufanya nia za misa kanisani, unampeleka kule sehemu ya kutambikia, anakuuliza hivi, hiyo sadaka ya ng'ombe na mbuzi, hata hizo fedha unazopeleka kule ni kitu? Si kitu. Endelea.
au ya kwamba sanamu ni kitu?
Au pale kwenye hiyo madhabahu pale mnapotolea sadaka pale, mnaacha madhabahu iliyokuwa consecrated na askofu hii hapa, nyinyi mnapeleka kule, anauliza je, hapo ni kitu?
Sivyo.
Sivyo.
Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka
Hivyo vitu mnavyovitoa sadaka kwa waganga wa kienyeji, hivyo vitu mnavyofanya matambiko navyo, kuna jibu lake hapa. Twende.
wavitoa kwa mashetani
Mnavitoa kwa nani? Kwa mashetani na wala si
na wala si kwa Mungu.
Kwa nini?
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
No. Mungu hapendi sisi tushirikiane na mashetani, hataki tufanye matambiko. Yaani matambiko, Mungu anasema ukifanya hivyo unatoa kwa mashetani, haumtolei Mungu. Endelea, malizia.
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Tuko pamoja? Kwa nini anasema hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani? Hebu malizia na hilo.
Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Hamwezi. Maana yake nini? Meza ya Bwana wewe hapo utakuja. Chakula cha Kristo, amina. Mwili wa Kristo, amina. Alafu nyingine tena, alafu hii tabia nyingine, amina padre. Imeongezwa. Jamani, kuna vituko vingine. Halafu wewe unapopokea komunyo, kwa nini usipokee tu kawaida mpaka upige makofi? Amina padre. Sasa ndio anasema huwezi kukinywea kikombe cha Mungu na kikombe cha mashetani. Huwezi kushiriki meza ya Bwana na meza ya mashetani. Maana yake nini? Ni kwamba hapa mwili wa Kristo amina, mwili wa Kristo amina, mwili wa Kristo amina. Wewe wa watu, wewe Kiwako, wewe Mwanamoyo, wewe Mama Ana, wewe Ruaka, wewe Yosefu, wewe Agustino, wewe Mkarismatiki, mwili wa Kristo amina, mwili wa Kristo amina. Usiku umevaa videketera, unafungua milango na makanuni, unapiga papkini milango unaweza wewe utapigwa msumari. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Kama mafumbo haya yanavyofunguliwa, ndivyo na sisi tufunguliwe kwa jina la Yesu. Chochote tulichofungwa nacho kiondoke leo. Pentekoste yetu ituweke huru, na mama apokee ushindi wa Yesu